Ama ulizaliwa namna hiyo?
Sikuzaliwa hivi. Nilipata accident. That was back in 2020. It was on September 5th. And as always, sisi ni maGen Z. Happy nayo lazima tufanye.
Wacha wewe. Kwa hiyo ulikuwa happy ndio ukapata ajali ama?
Exactly. Tulikuwa tumeenda hiking.
Mhm.
Aha.
Okay.
So tumetoka home, tunaenda hiking na mabeshti. Mabeshti ni wanajeshi, so of course wanajua kurukaruka. Mimi sijui kuruka mwanangu, sijui kuruka. So it happened, tumeenda hiking, tumefika Kijabe, that was in Kijabe.
Okay.
So tumeenda hiking, tumefika Kijabe, kumenyesha, tujikinge mahali, tutafute mahali ya kujikinga, mvua imeisha, ndio hiyo train imekuja.
Wa?
Yeah. And tuko like, tudandie hii, tulikuwa tunaenda Naivasha. Tudandie hii kitu tuende Naivasha.
Are you serious?
Yeah.
Eh, eh.
And then it happened, my friend, we were 10 of us. We were 3 ladies, 7 gentlemen.
Okay.
So wanaume ni wanaume, wanadandia kudandia. Mimi niko hapo uoga yangu mama. Sijui nifanye nini, nishike nisishike, niachilie nisiachilie, Mungu wangu.
Guy.
You are tensed. I was so tensed, but tuseme mwenye juu ni kurushwa nilirushwa, the girl hakuwa na intention ya mimi nikanyangwe ama niumie.
Yeah.
Alikuwa ananirusha nishike.
So inapita, train inapita.
Exactly.
Nyi mnaidandia.
Aha.
So unapiga matiming.
Exactly.
Majamaa wameshaingia ndani.
Ah, mbio mbio.
Wewe unapiga matime.
Aha.
So sister, friend yako akaona.
Una sleki sleki. Shika bwana twende.
Guy, nini ilifanyika?
Yeah. Aliponisukuma, ya, nilikuwa nimeishi kwa kutaka kuwa mwanajeshi.
Okay.
So nimevaa boots za kijeshi. So nachachisha mtaani bwana. Akanisukuma because venye alinirusha, I had to kwa hooks, hizo za hooks.
Za trainer.
Aha. So nimeshika lakini ile kujiinua juu ndio siwezi.
Yaani kama umeshikilia lakini hujaingia ndani ya train.
Aha, so, aha, exactly.
Yes.
So lazima nijiinue ndio niingie ndani.
Tusisahau train inatembea saa hiyo.
Inatembea. Aya, juu ya kiatu yangu iko na races mrefu, you know, zinakuwa na races mrefu. Races, nimevurutwa. Sasa nataka kujiinua, races imeingia katikati ya miguu ya train.
My goodness.
And you know train, it doesn't roll in a slide.
Yes.
So imevuruta races, kavuruta mguu. And that's how I ended up katikati ya train.
Wow.
Yep.
I am so sorry.
You shouldn't.
Woi, hapana Shiko wewe.
You shouldn't.
Oh my God.
Yeah.
Ilikusema tarehe ilikuwa Septemba
It was September 5th.
tarehe 5 mwezi wa mwaka wa 2020.
Exactly.
2020 si ndio COVID?
Exactly.
Kwa hivyo hizi ni zile happy za COVID.
So tuko hakuna shule. By then I was in high school. So hakuna shule. Maisha ni free. Twende nalo. Exactly.
Msikilizaji, tuko naye Shiko wa Machuma and hivyo ndivyo alivyopoteza miguu yake. Now nataka tukirudi atueleze exactly now pale umeingia katikati ya train.
Aha.
Kuokolewa, process nzima ilikuwaje?
Exactly. Exactly.
Unasema ulikuwa high school, ulirudi shule ukamaliza ukafanya mtihani namna gani, na mambo mengine mengi.
Exactly.
Tuko naye hapa kwenye studio. My lord, okay, I wasn't ready for that. Nafikiri siku, she's so bubbly, Shiko uko so bubbly. Hey, so ungekuwa umeniwarn.
Hakuna warning, unapokea kuipokea.
Hivyo hivyo, juu kwa juu.
Ndio hiyo sasa.
Shiko, unajua Sheng wewe? Unajua not that much.
Not that much.
We ni demu wa mjini.
No, no, no. Lakini sijui zote.
Sijui zozote.
Aha.
Unajua mimi ni wa mwambao, ni wa pwani. Actually, Sometimes my son is the one ananifunza Sheng. But I'm like, what is that? Sasa rwabe ni gani? Sijui chwani. Hizo sijui. Uniambie kwa lugha ya ninio ya kawaida, Kiswahili sanifu. Mambo vipi msikilizaji popote ulipo ndani ya Radio Jambo 97.5 hapa Nairobi, hapa ndani ya bustani nimepata baraka ya kuwa na mwanadada anaitwa Shiko wa Machuma ama ukipenda Maggie. Now huyu mdada ni anaishi na ulisema tusiseme aje, ulisema Disability.
Disability. Say physically challenged.
Hiyo sasa.
Exactly.
Kwa sababu hivi tunavyozungumza naye ako ndani ya wheelchair, ikiwa kwa sasa hana miguu. Alikuwa na miguu yake tu kuanzia alipozaliwa mpaka 2020, ambapo incident moja wakiwa tu katika hali ya kufurahia furahia during COVID time, and she went through that particular loss. But amejaa vibe. Rosie hapa kwenye FB ananiambia, "Ai jamani, msalimie, ako bubbly, huwezi notice that the way ana sound."
Thank you, Rosie.
What keeps you motivated and energetic kama hivi?
I think I gained this spirit tangu kitambo, ni kitu nimekuwa nayo. So ku lose miguu haikumaanisha mimi niache kuwa the happy girl I was. Exactly.
So tukirudi kwenye story tu, na nataka turudi kwa hiyo story immediately. Hiyo siku kitu kimetokea, mko kule kwa, so, mko Naivasha,
Exactly. Tuko Kijabe.
Wazazi wanajua?
Hawajui, mzazi ajui.
Umejikuta kwenye ajali ambapo wewe umeingia katikati ya train. What happened?
I'm between the train. Hapa sasa niko katikati ya train. And I want you to imagine 500 meters being pulled and na si kitu inaenda pole pole. So I say this was the first, this hapa ndio nilimake relationship yangu na Mungu. And for the first time niliomba Mungu nikiwa on a sincere heart. Nikamwambia, "God, najua nimekuwa bad girl, but give me this one chance to make it right. Give me a chance." And he did so because nilipiga nduru. I like nilipiga sasa nduru ya mwisho. Kasema, "This is my last scream. Kama ni kukufa, well and good. Hata nimesamehewa already, nishaomba na sincere heart. Hata nikikufa naenda to heaven mimi." So I screamed for the last time and God heard me. Na you know, if unajua history ya train, they never stop. Zinaenda na time.
Nasikiaga hivyo.
Exactly. Zinaenda na time. So hii ilikuwa na time yake. I don't know where it was going to stop, lakini haikuwa stop Kijabe. It was going to go.
Hiyo ina maana ingekuvuruta.
Ingenibeba. Mimi ningeenda mia, mngekuwa mnanijua leo. Lakini Mungu alinisikia and I screamed for the last time na nikasikika because the captain, the assistant captain, alisikia nduru yangu na akatoa kichwa akaambia, "Hey, tumekanyanga mtu na anapiga nduru." Train inapigwa stop, emergency. Kusimamishwa sasa mimi huyu anakuja kuniuliza, "Msichana, nini unafanya chini ya train na nini nimefanyika?" And let me tell you, nasema niko na roho ngumu kama ya paka. I was never unconscious for one minute.
That's what was my concern. Concern yangu ilikuwa ulikuwa conscious watu mpaka unasema nao.
Very. Exactly. Nilikuwa very cautious. And kwa ile like niko chini ya train bado and they are coming, "Nini unafanya chini ya train? What happened?" and everything, and I'm answering nimesukumwa. And you know the fear I had in me haikuwa nimeumia, was nitaambia nini mum? Nitamwambia, nilimwambia nikitoka kwa nyumba nilimwambia naenda Naivasha. Apigiwe simu ambiwe niko Kijabe, aje. And I remember they called my mom the first time. "Mama fulani fulani, mtoto wako Shiko amekanyangwa hapa hivi Kijabe." And my mama akasema, "Mtoto wangu, sina mtoto Kijabe." And she hung up. Yes.
Aya, ehe, kisha?
Mara ya pili nimesema, "I don't want nonsense." Nimesema sina mtoto Kijabe. And she hung up.
Trust an African woman.
Yes, this is an African mother. Mtoto wangu aliniambia, "I trust my child," alienda Kijabe.
So why alienda Naivasha, why are you telling me Kijabe? So the third time, because the guy alikuwa anamwongelesha Kiswahili. So alipewa Mkikuyu sasa ndio aone ni ukweli, yani uamini sasa.
Ndio.
Sasa amepigwa mara ya tatu. Ametoka nje, nikiwa kwetu, ukiwa kwetu unaona Mai Mahiu, Kijabe. So ametoka nje, ameona, you can see the railway.
The train.
The railway. So ameona train na ameona kuna mkusanyiko wa watu. So sasa ameamini sasa. So ako like, so it's true, ni mtoto wangu mnaongelelea sasa hapa. And she lost it. My uncle ni yeye sasa alipiga nduru, "Kujeni mniambie who is talking in this phone, ako sawa ama ni jokes ako nazo?" And venye uncle yangu alisikia, "Kujeni tulikuwa tuende Naivasha, lakini akaambiwa Kijabe itakuwa karibu.
Itakuwa Kijabe Hospital sasa.
Ah, exactly. So it's me, ukumbuke hii story yote na pia niko chini ya train, bado sijatolewa chini ya train. It's about 30 minutes.
Later. Kwa nini walikuwa hawakutoi?
Because this is a police case.
Okay, lazima polisi waje.
Lazima polisi waje. So wakapiga mapolisi, polisi wakasema wako mbali. Mimi mtoto wenyewe nataka tu kutoka kwa hii, mimi naona kama naweza wakinitoa tu nitatoka nitembee niende nyumbani.
Shiko jamani.
Mimi my fear is nitaambia nini mamangu?
Kwa nini siko Naivasha na niko Kijabe?
Aha, nitamwambia nilienda aji na Kijabe.
Walikuja ukatolewa sasa pale, polisi wakaja baadaye.
So police hawakumanage kufika on time. So niko chini ya train and I told them, me don't care what you'll do, but get me out of here. Munitoe. Akasema hatuna option nyingine, tutakufinyilia chini, train ipite, mimi nitolewe basi.
Wa?
Yeah, and they pressed me down. Train ikasonga, mimi nikatolewa, mtoto wa watu. So wamenitoa and gari ya polisi haiji, iko mbali. Sasa what do we do? Tutafute gari itampeleka hospitali.
Hospitali.
Aya, wakashika gari ilikuwa inaenda Ruracio. So ameshika gari, imekuja, ilikuwa na wababa wawili na mama watatu. Sasa wamama venye walikuja wakaniona, wakapiga nduru extra.
Kwa hali uliokuwa nayo, without sounding very traumatic, scene ilikuwa inakaa namna gani? Ni kitu ambacho naweza kukizungumzia?
Yeah. The scene was a hell because this is me. Niko sasa wamenifinyilia chini. I want you to imagine being pressed and something inapitia juu yako. So unapuliwa nje. In that moment sitaki kuangalia chini nione exactly.
Uone uhalisia.
Ah, sitaki kuona what's down there. I hope miguu yangu tu iko intact. That's what I was just hoping. And waliponivuruta, because kulikuwa na matope, kumenyesha, so lazima nitafutie kitu comfy. Wamenifunika na blanketi. Ile time menye walinitoa, ukumbuke mguu yangu ilikuwa imepresiwa vile ile design yenye damu haitoki. So the moment they pulled me out, damu, ukumbuke mwili haijaregister pale chini kuna kitu imefanyika, mwili iache kupeleka damu. So inapeleka bado, so damu inatoka kwa wingi.
Inatiririka.
Aha. And I'm feeling thirsty, so naitisha maji, wananiambia kuna maji.
The whole time uko conscious wewe, Shiko?
Very conscious, very.
Mulifika hospitali bado uko conscious?
Very conscious. So tumetoka, tumechukuliwa na hii gari. Ama mama wamepiga nduru. Sasa nikaona yenyewe nakufa. Yenyewe mimi shakufa. Shakufa. So walinichukua nikaekwa kwa gari. I remember even the number plate because it was KDD, a white Probox. So nikaekwa kwa boot, ndio hao tumeenda sasa Kijabe.
Kijabe Hospital sasa.
Tumepatana na gari ya polisi, ndio sasa yaja. Ah, tukaambia turudini tuende hospitali. Haya, tumegeuka, gari ya polisi imegeuka, tumeenda hospitalini. Haya, kufika kwa gate, tumefika gari tatu muhimu. Ambulance, gari ya polisi, alafu yangu sasa yenye imenibeba.
Probox ya KDD.
Haya, mamangu ndio huyu ametolewa, alikuwa amewekwa isolation juu alikuwa anakaa kama amefiatu. Haya, amekuja mbio mbio kwa ambulance. Si yuko? Haya, Akawaambia, "Sasa niambieni mtoto wangu ashakufa."
Niambieni tu ukweli.
Aha, ashakufa. Niende nikaanze kutengeneza mazishi. Haya, ameona gari ya polisi mbio. Hayuko. Haya. Niambieni ashakufa basi. Nyinyi niende nyumbani. Ah, like, hapana. Mtoto wako ako kwa hiyo gari ingine.
Alireact vipi mama alivyokuona?
Ah, she was traumatized because aliniacha asubuhi, aliniona asubuhi natembea. Sasa mimi ndio huyu. I think the thing that ilimtraumatize sana because the moment nilikuwa natolewa kwa gari, niekelewe machela nipelekwe theater, because my legs zilikuwa zimepiga pigwa. Unajua nyama ya mkebe?
Hey.
Napenda kupeana example na hiyo, I don't know. Nyama ya mkebe venye inakaa. So my legs were like that. Zilikuwa zimepiga pigwa hivyo. Zinakaa kabisa.
Zimebondeka.
So the only thing ilikuwa hii ngozi imeshikilia hii ingine yote. Hii ingine yote imepiga pigwa kabisa. So the only kaka kanyama. So the moment nilikuwa nachukuliwa kuwekelewa kwa machela, aya, mguu ikaanguka.
Ndio. Oh.
Kakatika, mamangu akaona na macho yake mbili. Aya basi. Akafiatu kabisa basi. Now she was traumatized. She was overwhelmed because she is like, hiyo si mguu ya mtoto wangu nimeona. Ah, that's an illusion. And to make it worse, the nurse said, "Oh shit, imeanguka."
Nakuuliza, kipindi hicho ule mwenyewe ulikuwa bado conscious ama sasa
Na najisikia kabisa. Nasikia hata mamangu akiuliza mbona ulienda. Nasikia kila kitu.
Walikupeleka theater, uliketi, ilikuwa how long your process ya kuwa kwa kufanywa surgery?
I don't know. I really don't know. But the moment niliingia theater, so the first doctor came, alikuwa anaitwa Dr.
Okay.
Morris. So Dr. Morris amekuja and akasema, "You know, I'm not doing that. Because how can you be so conscious in your state? How?" Akasema, "I'm not doing that." Na akaenda.
Ai.
Alienda. Dr. Bethrin akakuja. Alichungulia tu kwa mlango akasema, "Ah, mimi hiyo pana, sifanyi."
Unawasikia live live.
Live live, I can hear them.
Wakati huo what were you thinking wewe kama msichana mdogo, kama like, my God, is this happening to me? Ulikuwa unawaza nini? Nini ilikuwa ina cross kwenye kichwa yako?
By then my mind was blocked. Like the pain ilikuwa imeblock akili yangu completely.
Yes.
So the only thing I was thinking, nitaambia nini mamangu? That was the only thing that's ringing in my mind. Nitaambia nini mamangu?
We?
Yeah.
Ni this is heavy. Tuko na Shiko wa Machuma.
Exactly.
Shiko wa Machuma. Shiko ambaye kwa sasa alipoteza miguu yake yote miwili. Atakuja tueleze kulifanyikaje. Sasa ndio waje wampatie hata hiyo taarifa. Unajua ni kupewa, wewe unakuja unapewa taarifa, naamini. Zinakuanga hivyo kwenye hospitali, and alipokeaje? Ni msichana mdogo. How old are you?
Right now I'm 23.
You're 23.
Exactly.
At your age at that time, ulikuwa 18 there.
18.
Yeah. Hiyo ujumbe mzito kama ule, binti mdogo unapoteza miguu. Here she is today, a fitness enthusiast.
Exactly.
And you look, from your upper body, you look very strong. Unainua machuma kweli kweli. Which is the heaviest unapiga?
Sai napiga 100 kgs. That is bench press. Yeah, exactly.
100 kgs, 18 nyingine inaitwa nini?
Inaitwa bench press.
Bench press. Ni hiyo?
Bench press yangu ni 100 kg.
Okay.
Exactly.
Uko na ndoto za kufika wapi? Za kwenda mpaka wapi? Ufike ngapi?
Tunaenda mbali.
Wacha wewe. Hey, Shiko.
Hey.
Msikilizaji, quite an interesting lady this one. Shiko wa Machuma. Ulianza kujiita hivyo kwa sababu gani? Wakati gani?
This year. Hii mwaka tu.
Kwa nini unajiita Shiko wa Machuma?
Because I deal with na deal na machuma. Lifestyle machuma.
Mimi najua kwa nafikiri ufanya welding. Wewe mwenyewe ukaamua kwamba hiyo itakuwa brand name yako sasa.
Actually ni my PA alinipea hiyo jina. Aliniambia tutafute jina. Nikamwambia mbona tusijiite Maggie's Angel. Ah, unaona kama malaika hivi.
You know, nice nice girl.
Aha, nice nice girl. Akaniambia hapana.
Hakuna.
Tunataka jina linatisha mtaa.
Bas.
Aya, nipe basi.
Kaniambia, "Nipe jina lako la pili."
Okay.
Kamwambia Shiko. Kaniambia, "Ah, bas, tushapata jina, Shiko wa Machuma." Nikamwambia, "Hakuna. Mbona uniite hivyo?" Akaniambia, "Ah, hiyo ndio itakuwa jina yako kutoka leo."
Yes sir.
And actually, my pia tukipatana naye hatukuwa marafiki. Tulipatana tu huku tu nje. Vile tunapatana na msee unaona, ah, huyu namuona hapa sana. Mbona nisimsalimie leo? Nilimsalimia, akaniuliza, "Eh, na unaenda gym?" Nikamwambia, "Eh, unafaa kuwa unakuja gym."
Yes sir.
Akaniambia, akanidanganya. Alinidanganya kwa wiki mzima.
Akakudanganya nini?
Naja gym. Naja. Ah, si nipumzishe basi, naja. Haya. Nikamwambia, "Ukinidanganya tena, haya, sikuongeleshi."
Yes sir.
And after sometimes, I think after a week, akakuja gym, akalipa gym. Ah, sasa nikajua nimepata buddy wa gym sasa. I didn't have a buddy, but finally nimepata buddy wa gym sasa.
You got a gym.
Let's go with it.
Ngoja nikurudishe nyuma kwa sababu hapa ndio wengi sasa wanataka kupajua. Tumekuacha hosi, umeingizwa theater. Wameingia theater, your legs are in a bad state.
Yeah, exactly.
Tueleze kwa sababu ya muda, sasa process ilienda vipi? At what point walikwambia kwamba utapoteza miguu yako?
They never told me nitapoteza miguu. Nilipoteza tu. Niliamka after nimeingia theater.
What do you mean?
Nimetoka sasa niliamka after 2 days. So after kuamka, I'm loading, nijue what's the surrounding. Nini, mbona niko huku? So kwa ile harakati ya kukumbuka nikakumbuka, nilikanyangwa na train na nililetwa Kijabe. Because I don't wanna see ni nini kuko chini ya blanketi, sitaki kuangalia. Sitaki kuangalia. So the nurse alikuja. The first thing nilimuuliza, miguu yangu iko? Because ana hiyo courage ya kunieleza.
Ukaona umconfront kwanza.
Lazima ningemuuliza. Haya, akaendea marafiki zake. Wakakuja. Sasa hapa ni waniambie peupe. Ah, una mguu. Haya basi wakaniambia, nikawauliza niko na mguu, wakaniambia ndio uko na mguu, lakini hiyo lakini sasa ndio iliniua sasa. Niambie ni lakini nini? Lakini hiyo ilikuwa imepigika, ilikatwa. Mbona mlikata miguu yangu? Nani aliwapea ruhusa?
We.
Give me an explanation. Who gave you Permission to amputate me?
Permission.
And they're like, it was in a bad state. There is no way ingeko chuma irudiane. And I'm like, this is not happening. Because I got shocked.
Yes.
Nikaanza kupiga manduru. Nini nini. So ilibidi wanipe morphine nilale.
Ukaenda out sasa.
Sasa nika blackout.
Lakini unajua kama morphine lazima uamke.
Lazima Nimeamka sasa saa 4 sasa.
Ukaamka tena. Nataka uniambie vile sasa ulianza kuload. You know what? Shiko, Magi, sasa huna mguu. And how that process ilikuwa na ugumu gani kwako wewe?
Ilikuwa na ugumu. Because first of all, this is not something you are expecting.
Absolutely.
So for me, nasema unaona venye unakuwa umepangia, leo kunaweza kuwa na jam. So unakuja na intention ya kutakuwa na jam. So mimi kupata accident ilikuwa kama ungedhani ni kitu ilikuwa nimepanga, najua nitapata accident, najua nitapoteza mguu. Because I really nilirecover haraka. Like from the trauma to healing process, it was very quick. Very quick, because I remember after wamemaliza kunifanyia surgery, nilifanyia surgeries 4. After kunimalizia kunifanyia surgeries, I would help them kufinya ndio nipone haraka niende nyumbani.
Wewe kitu ulikuwa unataka kwenda tu ni kwenda nyumbani.
Mimi nataka tu kwenda nyumbani.
Haukufikiria kwamba jamani, kuanzia sasa maisha yangu atakuwaje, nitaishi vipi bila miguu yangu?
By then sikuwa nafikiria hivyo. So ile process ya mimi nitaishi kuwa bila mguu sikuwa nimefikiria kabisa.
Haikuwa imefika hapo.
Aha. Lakini vile nilitoka hosi, I stayed in hospital for 2 months 1 week. Nimetoka hosi. Sasa this is when I realized, oh. So everything about me is changing. Because siwezi jitoa kitanda, lazima nisaidiwe kutoka. Lazima nisaidiwe kuoga, nini nini. Vitu nilikuwa najifanyia. Sasa hapa ndio ilikuwa ngumu kidogo. Lakini nilipoendelea kukaa, because my mom is a An African lady, and she doesn't give a damn. She doesn't.
Yeah.
So ka hardcore, si ulikuwa hardcore? Mi nimeishi kuwa hardcore
Oh, ulikuwa hivi tangu kitambo?
tangu kitambo. Mimi nimekuwa like, no one is coming to save you. That's what I know from the start.
Uko na siblings?
Yeah, I do have siblings.
Walikuwa na mchango gani kwenye maisha yako kipindi hicho cha kigumu cha ku accept his situation imetokea?
They were there for me.
The brothers, I remember the brothers.
Yeah, the brothers. They were there for me all throughout. Walikuwa wanakuja kuniona, wananikalisha, unaona. Hiyo kipindi ilikuwa ngumu, lakini they were there for me.
Ushawahi kufika mahali ukasema maybe hiyo siku tungeenda tu Naivasha direct, hatungepita Kijabe?
Regrets are there. Regrets ziko. Lakini at the same time nasema afadhali hivyo tulienda Kijabe. Because I don't know if tungeenda Naivasha, maybe I would be dead by now.
Naivasha direct, yeah.
Sijui ni nini hiyo Mungu alikuwa anatoa huko akaniletea hii.
Yeah.
Nasema this was a gift in disguise. So mimi kuwa hivi leo, I'm proud. I'm so proud. Ndaambia watu mimi nafurahia kuwa amputee. Wanasema, ah, we chizi.
You are too much, Shiko.
You're becoming too much. Why? Mbona unasherehekea?
Motisha inatoka wapi? Motisha wa kwamba you know what, I'm an amputee na niko sawa, niko vizuri.
Motisha inatoka kwa kujua sio mimi peke yangu. Kuna watu huku nje wanapitia mambo magumu. Kuna mtu akona mtoto hospitali, bwana, nini, kila kitu, yani maisha yake imekuwa magumu sana. So kwa hiyo kujua sio mimi peke yangu, na hata nikilia hakuna mtu atakuja kunisave.
Kuna mtu anakusikiliza anashangaa sasa maisha yako yako namna gani? You work, you tell me the things you are able to do for yourself. Niambie vitu.
I do literally everything. I live with nobody. I live alone.
Okay.
I do literally everything. Tell me to dance, I'm okay. Tell me to hope, I'm okay. Tell me to travel, I'm okay. I do everything for myself.
Okay.
Yeah.
Uishi na mami sahi sasa?
No, I live alone.
Okay.
Exactly.
Siku yako inakagaje asubuhi? Wewe kama unaambia wewe sasa hivi una hawk melons pale.
Aha.
Ehe. Tell me shortly how your day is kila siku.
Kila siku naamka asubuhi, that is 6, naingia gym, napiga gym yangu hadi 7:30 ama saa 2, natokea breakfast nini, kuoga, kujitayarisha. By saa 3:30 naingia kazini. Naenda nachukua melon, nazungusha town, ikifika saa 10, aya basi mi natokea. Aya, niko na for now naenda classes, nafanya accounting, lakini sile siko sure nayo. Siko sure nayo, lakini naifanya.
Wait a minute. Unajua ulikuwa form 4 wakati wa COVID na ukapata ajali wakati huo.
Maha.
Ulirudi shule lini?
Nilirudi ya, this was 2021. So juu ya kalenda ili aha, sasa walikuwa form 1 walikuwa na enroll mwezi wa 7.
Yes, nakumbuka.
So nilirudi form 3 mwezi wa 7 sasa.
Alafu kisha
Sasa nikasoma form 3 kutoka sasa juu ya kalenda, nikasoma form 3 mwezi wa 7 nikamaliza, and then mwezi wa 4 sasa nikaingia form 4, nikamaliza form 4 sasa.
Ukamaliza ukaingia mpaka college.
Exactly.
Soft engineer ni diploma ama ni degree?
Nilifanya certificate.
Ulifanya certificate.
Exactly.
Alafu right now unafanya accounting.
Accounting.
Unasema tu hii ni kuongeza knowledge.
Ni kuongeza tu kidogo kidogo.
Kuna watu ambao wako na issue ama moja tuseme ya, when it comes to physically challenged, tumesema tuseme hivyo. Mtu unamwona pale na give up. Mtu anajiangalia anasema mimi maisha yangu kwisha mimi. Zungumza wewe kama mtu ambaye you are physically challenged, but here you are strong, powerful. Unaweza kumwambiaje mtu kama yule?
Mi nitakuambia life is tough. This is the world you are given. Hakuna dunia ingine utapata, ni hii tu. So live your life hapa. Jitume and don't give up. Ku give up si option.
Si hakuna option hapo.
Aya, hata ikuwa kwa dictionary yangu hiyo nayo nilieka mbali. Usi give up, jipush.
It will be hard.
Mm.
Watu utakuwa na stigmatization, ule anakaaje? By the way, you go to town, by the way, I go with my PA to town and kila mtu ananiangalia, ananiambia, "Ona ule anakuangalia."
Eh. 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 Eh.
Ukiniangalia sana nakusalimia, nakusalimia, hello. You be like, wewe unaenda na questions, mimi naachwa, ah, bado niko mimi.
Mm. Mm.
Ah.
Hii gym unapiga hii ilizaliwa kivipi?
Ilizaliwa, nilikuwa introduced kwa powerlifting. I am a professional powerlifter.
Ah. Uh-huh.
So ni rafiki yangu tu aliniambia, "Hey, ninaona unakaa vizuri, unaweza inua machuma." Namuuliza, "Mimi kuinua chuma?" By then sikuwa najua powerlifting ni nini.
Eh, eh, eh.
So kwenda kusearch mneti naona, mimi kuinua machuma, mimi ni baby girl, hapana, siwezi. But at the same time I'm like, why don't I try?
Mm. Yes.
Aliona potential, kuna kenye aliona yenye inaweza fanya nikuwe a good match for the sport.
Mm. Na tusisahau wewe desire yako ya kuwa mwanajeshi. Sasa unaona sasa.
Exactly. So kila kitu iko combined, kila kitu.
Eh.
So like for me working, for me being a fitness enthusiast is a kitu ni tuseme ni kitu napenda.
Eh. Mm. Mm. Okay.
I loved it because
Mm. Mm.
first of all, mwenye alini impress, mwenye alifanya nikakuwa sasa I'm invested in it, anaitwa Coach Blue.
Eh. Uh-huh.
If you watch Coach Blue, that guy is a bulletproof person.
Mm.
So like I was like, na Coach Blue anafanyisha hawa mademu wanakuwa like they are good.
Mm. Mm.
Why not me?
Why not Shiko?
Why not Shiko?
Wakufollow wapi kwa waone ukiinua vyuma kabisa pale kwenye mtandao, wakufollow wapi?
Wanifollow kila mahali, TikTok, X, Instagram, YouTube, kila mahali, TikTok, Shiko wa Machuma, kila mahali.
Mhm. Mhm. Bas. My goodness, your story is so powerful. I am feeling very privileged jamani kuwa na wewe.
Thank you.
Yani this is the kind of energy mtu na the kind of mentality watu wanastahili kuwa nayo. Basi tuma salamu jamani kwa watu hapo hapo Thika.
Exactly. Hapo Thika, niko na salamu mingi hivi nimetumwa.
Pita nazo.
Aya, nasalimia mamangu, anaitwa mamangu wa town. Anaitwa Tabitha Joki. I know anapenda Gidi na Ghost by the way. Say hi. Gidi na Ghost wakikuja asubuhi, msalimike sana, mamangu amewasalimia.
Mhm. Yes.
Ama anaitwa Wagitao.
Mhm.
Aya, nisalimie, kuna baby girl ako hapo hivyo anaitwa Lucy.
Yes.
Nisalimie Kevo.
Uh-huh.
Kevo my man, my man. Alafu nisalimie,
Hey, Kevo, my man, my man. Ah, tuendelee.
mbona haribu tena? Kevo.
Eh.
Aya, nisalimie Maina, nisalimie kina Mwangi, nisalimie watu wangu wa tuktuk hapo hivyo wakiwa wameanzia na Cyrus.
Mm. Okay. Mm. Yes, sir.
Aya, nisalimie watu wangu wa Senkeche hii hapo hivyo home.
Mm.
Nisalimie watu wangu wa Chapo, wananipia Chapo hapo hivyo. Wameniambia ukose kutusalimia, utaona, utajua ujui. Hapo hivyo Ben na nani?
Mm.
Oh, what's your name again? Imepotea. Akina Bena wasalimike wote.
Hapo sawa. Thank you so much Shiko kwa kuchukua muda wako kuja kushare story yako hapa ILIKUAJE ndani ya Bustani. Thank you. I wish you all the best. I cannot wait to see you thrive.
Thank you. Exactly.
Ukishine, you international lady.
Thank you.
Hapo sawa kabisa.